Ukitaka ugombane na mashabiki wa Simba, wewe ongea ukweli. Ukweli hautakiwi.
Ndani ya Simba takiwa ukweli.
Of course, of course. Na ndio maana unaona sisi wote ambao tunaosema kweli tunatengwa. Sisi ambao tunaosema kweli tunaonekana wasaliti. Of course wanatuambia sisi Yanga. Lakini brother, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Yaani leo hii sisi wa kumkataa Muhindi wa Simba. Yaani leo hii katika shabiki ambaye anaongoza kuipambania timu yake kwa jasho jingi na damu, kwa fedha zake mfukoni, basi huyu ni Muhindi wa Simba kabisa. Huyu anajitoa brother. Sisi mashabiki wengi, huyu Muhindi anatubeba kwa aina moja nyingine, ikiwemo kutugea fedha zake mfukoni.
Anapaka fedha kwa ajili ya nini?
Ah, kabisa. Huyu jinsi gani anavyoibeba Simba yake, anavyoipenda, anatupa nauli brother.
Anapa nauli au anapa?
Huyu ni shujaa, na mimi nasikitika kuona 90% ya mashabiki wote wa Simba wamemjia juu huyu.
Lakini kitendo cha yeye kudai document za hiyo basi, kwa nini aombe? Yeye amekuwa nani?
Ah, unajua ndio maana nakwambia kama nilivyokuambia awali, timu yangu mimi haipendi ukweli. Ukitaka kugombana na timu yangu wewe ongea ukweli. Brother, alichokifanya Muhindi ni sahihi. Of course anaipambania Simba kutoka moyoni. Watu wengi wanashindwa kuelewa huyu bosi wetu afanye msaada katika hii timu. Brother, kwa nini asiende akaweka nembo yake kwenye Pamba ama Dodoma Jiji? Ameweka kwetu, manake nini? Kaona inamlipa. Of course anajitangaza, atusaidii. Na ndio maana nakwambia kwenye lile gari haikuwa ni msaada sisi. Ile gari ilikuwa ni mkataba maalum kipengele kwamba pamoja na majukumu yake alituletea ile gari. Na ndio maana tulioji kwamba unatuletea gari lakini gari ni used. Unajua mjadala wote huyu bosi ndo kauleta. Angesema bwana, mimi sina uwezo wa kuleta gari jipya, mimi uwezo wangu kuleta used. Ungesingesikia hizi kelele zote. Hata huyu ndugu yangu Muhindi wa Simba, watu wasingemjia juu au wasingepewa lawama. Huyu bosi mwenyewe angesema bwana, mimi uwezo wangu kuleta used, uwezo wa kuleta gari jipya sina, full stop.
Lakini ni sahihi nyie kumkosoa bosi wenu kwamba atakachokileta lazima mkijaji kwamba kwa nini umeleta kitu cha namna hii?
Na kabisa unapozungumzia Simba ni timu kubwa brother. Mimi nakuhakikishia kwa timu yangu sasa hivi tunakaa meza moja na Al Ahly ama Mamelodi. Mamelodi wapi wamekuwa na magari ambayo yamepitwa na wakati, magari mabovu. Na ndio maana nasema sisi kujifananisha na hizi timu kubwa basi tuache, tubakie hapa hapa. Brother, hebu huu kweli sijaona watu wengi wakizungumza. Na sasa hivi sisi wasema kweli tutaogopa kuongea ukweli, kwa sababu unapoongea ukweli baadhi ya mashabiki wenzetu wanakuita wewe msaliti. Brother, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Pamoja ya kuibeba Simba ama kuitakia mema Simba ni kusema kweli.
Lakini ukiangalia kwa kuleta ile basi used, ni kwamba ameishiwa, hana fedha au yani kwamba tu yani unadhani hapa kuna picha gani ndani yake hapa?
Unajua ili gari tu kwanza lilivyokuja limeleta mtafaruku, mgogoro ndani ya Simba kabisa. Ili gari lilivyokuja limeleta mtafaruku. Kuna baadhi wengine ili gari wanalichukulia positive, wengine wanalichukulia negative.
Kwa maana hiyo sasa nataka kusema kwamba na wewe unaungana na Muhindi wa Simba.
Kabisa kabisa. Mimi kwa maslahi mapana ya timu yangu, mimi ningeoji kwamba mnatuletea ili gari, basi tunahitaji document. Unapoizungumzia Simba, Simba ni timu kubwa. Mimi ningefurahi ningeona ili gari limekuja jipya. Ili gari lingekuwa jipya ningefurahi.
Pengine nyie kuwa na amani, pengine mnatamani yeye bosi ajitokeze aseme kwamba gari nimeleta kwa niaba fulani kwa ajili ya kitu fulani.
Ndio maana kama nilivyokuambia awali, huu mgogoro wote bosi angesema bwana, mimi na uwezo wa kuleta gari used, tungemuelewa. Na angetokea shabiki angehoji, huyo shabiki angekuwa na matatizo yake binafsi. Lakini unaposema kwamba gari linakuja, of course ukaleta gari ambalo tukiangalia kwenye zile picha of course limetumika. Na ndio maana nasema mimi nitaungana na huyu Muhindi wa Simba.
Sawa. Kuna baadhi ya maneno yanaendelea hivi sasa mtandaoni, wanasema kwamba Simba ndani yake kuna kitu hakiko sawa. Kuna kama mgogoro fulani hivi unaendelea wa watu wanadai mishahara. Hii habari imekaaje kwa upande wako wewe? Na ukiangalia Simba mnaelekea mwisho wa msimu ambapo mnatakiwa mfanye vizuri angalau mpate namba nzuri. Kwa kweli unalizungumziaje ambayo inaendelea hivi sasa mtandao?
Hii habari hata mimi nimeiona. Nimeona kuna baadhi ya wachambuzi wanalizungumzia hili jambo kwamba kuna watu hawajalipwa mishahara. Brother, tunapoizungumzia Simba ni timu kubwa. Simba ni timu ambayo ipo namba 5 namba 6 kwa ubora Afrika. Kama kweli hao wachezaji wanadai mishahara, hili jambo mimi siungi mkono. Hawa wachezaji wanakuja kutafuta riziki kwa aina moja au nyingine. Hawa tumesajili wachezaji bora, walipwe hela zao ili waweze kutupambania timu yetu.
Haiwezi kuasi labda kwa namna moja ama nyingine kuelekea mwisho wa msimu.
Kabisa hili jambo kama unaona sasa hivi tunatafuta ubingwa, tujapata ubingwa mara 5 ama mara 6 mfululizo. So far kukiwa kama hakuna ile nguvu moja ikiwemo kwa wachezaji moja kwa moja wanadai mishahara yao, hii inaenda kutupelekea twenda kukosa ubingwa.
Pacha Simba, kwa huu upepo ambao unapita ndani ya Simba kwa maana ya kuzungumzia mambo ya gari na nini, hii inaleta picha gani? Tumeona msimu uliopita wakati mpo kwenye mashindano ya kimataifa, wakati Simba inaenda kucheza na timu huko nje ya nchi, walifanya mkutano ulileta mgogoro mkubwa sana, ikasababisha mpaka mvurugano katika timu. Hiki kinaendelea kujitokeza tena ndani ya msimu huu, pengine haiwezi kuleta tena mambo yale yale yaliyojitokeza msimu uliopita.
Unajua utofauti mkubwa wa timu yangu na wenzetu Yanga, wenzetu wamefanikiwa timu yao kuweka katika muungano au katika mshikamano ulikuwa madhubuti ukilinganisha na sisi. Hii timu yangu ina pande mbili. Ina pande ya huyu bosi wetu Mo na pande wa Jayrutty. Of course kila mtu ana kauli ndani ya Simba tofauti na wenzetu hawa Yanga. Yanga timu yao yote imeungana sehemu moja. Na ndio maana nasema hii timu yangu safari kupata ubingwa brother, sasa ngamia kupita kwenye tundu la sindano.
Nafasi bado kama inawezekana hivi.
Nafasi ipo lakini chache. Nafasi sasa 100% kwa, yani kwa 1% kwa brother, ndio maana nasema shabiki yote ambaye anategemea utapata ubingwa msimu huu tumpime afya ya akili.
Kama ikitokea mkapata ubingwa labda
Simba ikipata ubingwa msimu huu itakuwa ni bonus. Kabisa. Safari tu Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kama tunaweza tukapata ubingwa.
wewe hautarajii kabisa ubingwa. Na hata kwenye CRDB pia.
Ili Simba awe bingwa inabidi huyu Yanga asiwepo. Kabisa. Haya ni maneno magumu ambayo mashabiki wote wa Simba hawataki kusikia. Lakini kwenye kweli tuzungumze kweli.
Pacha Simba, tumesikia taarifa zinapita tena kusema kwamba Yanga bwana, makelele yamekuwa mengi kuhusiana na uwanja, kwamba uwanja waliahidi ndani ya siku moja uwanja uanze kujengwa, lakini mpaka sasa hivi haujajengwa wala hajaonyesha ishara yoyote. Lakini kuna taarifa zinapita kwamba vifaa kutoka China vinakuja kufika pale Jangwani, kwamba uwanja utajengwa muda si mrefu utaanza kujengwa. Kwa kweli unalizungumziaje pacha wa Simba?
Ndio maana mimi niliwaambia mashabiki wenzangu tusiwabezi hawa Yanga. Of course hawa wana tajiri bora. Unapomzungumzia GSM kashafanya makubwa. GSM aongei sana. Alivyosema Yanga bingwa kupata ubingwa. Of course wamepata ubingwa. Brother, uwanja ambao wanaenda kuujenga ni uwanja ambao una tofauti na uwanja wa Old Trafford ama Anfield. Hawa wanajenga kama kuna wiki mbili au wiki tatu kuna vifaa vitakuja hapa. Mashabiki wengi ambao wanaibeza hawa watazibwa midomo. Na kabisa. Uwanja ambao unajengwa, ujengi uwanja wa matofali. Na ndio maana nasema tukiongea maneno tusimalize. Mwisho wa siku tutaona aibu. Uwanja unaokuja kujengwa brother utakuwa ni historia ambao hata sisi Simba tutautumia.
Bwana, tutarajie kuna makubwa.
Na kabisa, uwanja ambao unaojengwa brother ni uwanja bora. Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wa Simba tusiongee maneno tukamaliza.
Sasa unaambia nini mashabiki wa Simba kwa wale ambao hawana ushirikiano na wenzao mpaka sasa hivi?
Mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Simba, so far mimi nimesikitika sana mashabiki wengi Mashabiki wengi